Ni nani founder na hiyo Early Birds Banda waweza kutuelekeza iko sehemu gani? Maana hapa tulipo hatuioni.
Early Bird Banda iko upande wa pili kule next to Nyali Beach Hotel.
Naam.
Ya, sasa hivi tuko huku, tukitoka huku tuenda zetu labda Mozambiki, Pemba ama sijui India labda.
Naam. Early Birds Banda yahusikana nini haswa?
Early Bird Banda ni mkusanyiko wa jamii ambayo inahusisha community na wazee. Ni grupu ambalo linaweza kusema lilijiunda lenyewe kutokana na mkusanyiko wa watu tuliokuwepo, na tukaanza kukusanyika kwetu, tukaona tuimarishe kufungua mahali ambapo tutakusanyika, tunakutana, tunafanya breakfast, tunasaidia vijana kimichezo.
Ndio. Ndio. Ndio, vile vile nimesikia kuwa wazee hufika asubuhi kucheza na huwa baada kabla kutoka huwa wanapitia katika hilo Early Birds Banda kwako.
Sikupitia, tukifika ndo mahali petu pa kukutana, tunakunywa kahawa, tuna nini, tunaandaa breakfast, mara nyingine tunakusanyisha watu wengi.
Sikupita. Ndio. Mashaallah.
Alhamdulillah, we are blessed that tuko na beach na tuna mshikamano wenyewe. Naam.
Alhamdulillah. Na wewe mwenyewe zaidi washughulika na nini?
Mimi mwenyewe ndio naweza kusema ni founder wa hilo banda na ndio nasimamia hilo banda so far, yeah.
Mashaallah. Ah,
Tuko na wazee wetu na mzee Saidi Amangi, Bwana Mbarak njoo sema mawili matatu shekhe, na mzee
naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Saidi tu.
Tunashukuru tumefika hapa alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Naye mzee Saidi Amangi hapa.
Said Amange.
Saidi Amangi.
Hii ni furaha kubwa watu kukutana, wadogo na wakubwa.
Farid Joe, no.
Mungu ametujalia, inshallah tuendelee namna hii kila siku, tuwe watu wamoja, tupendane.
Tunaye Faridi hapa. Njoo sema kitu kimoja.
Hii ndio mwelekeo wetu inshallah.
Ndio. Amin.
Na tunafurahika katika hii banda, tuna ndugu zetu wanachama ambao wako katika mmoja wenu. Tunaye bwana nani Saidi Shkeli, Omari, kila siku tuko nao. Edi Shkeli wao ni memba wa Early Birds ya. Ni memba wa Early Birds. Tunaye Muudhari hapa, ni yuko katika multi sport tuko naye, lakini yuko karibu sana na Early Bird Banda, ni katika watu wa
Asanteni sana, shukran. It is both a pleasure and a privilege to be here. So thank you very much.
Saidi Shkeli, mashallah, ni kiungo chetu na brother Saleh
Asalamu alaikum. Mwanzo tuwashukuru walioandaa wenyewe kina Sheikh Abed, tuwashukuru sana na tuwashukuru kila
na yeye
Ndio.
mtu, na swala haiwi jamaa bila maamuma.
mrushia mimi.
Kwa hivyo lazima watu tuwashukuru kila mtu kwa kuja.
Kabisa.
Kweli kweli kweli.
Kabisa.
Tunaye captain mmoja hatajiki na hujificha, anaitwa Kasim Kaso.
Thank you so much.
Ndio captain.
Tunaye J hapa, Mr. J yuko one of the big member of
Assalamu alaikum, hayakumullah. This is a privilege and what an auspicious occasion, wallahi. Mashallah, and thanks a lot to Abed for all he's doing.
Organizing, yeah.
Yes. Yani without Abed haiendi bana, inshallah.
Now we are blessed.
Mungu amweke na tuhifadhi ya Rab.
Mzee Saidi hajasema kitu.
Amin. Shukran bwana.
Bless.
Shukran, tuna miss katika kusema tunawamisi wazee wetu ambao hawakuweza kufika, inshallah tutakuwa nao.
No.
Jogoo na Sharif. Tazameni mandhari ilivyo. Mzee Saidi, waambie Jogoo na what they miss here. Jogoo na Sharif, wazee wenzako waambie wanaweza.
Nimewashinda na nitawashinda na kila siku nitawashinda.
Haya, mtasikia ujumbe wa wazee.
Ah, shukran bwana. Tosha.